Naam, tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba askofu mkuu wa kanisa Katoliki katika dayosisi ya Eldoret, Cornelius Korir, amemwomba Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto kuacha kuingilia mahakama na badala yake kutumia njia mwafaka za kisheria kuwasilisha matakwa yao. Jotham San na maelezo zaidi.
The president and the deputy, they had said before, let us respect the institutions of the country. And this is one of them.
Askofu Korir alisema kutoheshimu taasisi zilizobuniwa chini ya katiba ni kuonyesha kuwa mahakama haifanyi kazi yake ipasavyo wakati wanaposhambulia moja kwa moja kwenye mikutano ya umma.
Let us respect all the institutions. Once we mess up the institution, then it's not good for the country. The only way they can go to court is to appeal, but you cannot begin attacking from outside. If they themselves attack from as a government or leaders or work, then they are showing the public that the courts are not working, doing nothing.
Amewahimiza kukumbatia mazungumzo na kuheshimu kupitia taarifa zao kuhusiana na kuheshimu mahakama.
And that's a very bad when you have a country without laws. They are using their own words, respect the institution they have been established. We are not, I'm not creating anything new. I'm only saying what they have already said themselves. Why they go back, I don't know.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha wazee wa Mioti Meja mstaafu John Sei ameshutumu hatua ya wanasiasa kutaka wapiga kura kusalia katika vituo vya upigaji kura, hatua aliyosema huenda ikalete mvutano ambao hukutarajiwa.
And so we are asking all the followers of different candidates to respect. Ukifika mahali and there is no space, look for your space so that you do not create tension. The issue of people leaving the polling station after the election or after he has voted, this has to be enforced to the letter, because when voters mingle around the polling station, that is recipe for chaos.
Tumekuwa na malalamishi kidogo, kuna wengine ambao wanakiuka, kwa mfano kuharibu picha za nini wapinzani, kutumia lugha ambayo sio nzuri, labda ina matusi na vile vile. Kwa hivyo tumesisitiza hayo na adhabu ambayo mtu anaweza kupata endapo atakiuka.
Viongozi hao walizungumza hayo walipokutana na baadhi ya waniaji wa nyadhifa mbalimbali kutoka kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret. Jotham San, Jamvi la MBCI.